Haleluya, watu wa Mungu, nina wasalimu nyote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Ninaamini mpo salama na neema ya Kristo inanyi popote mlipo. Ninamshukuru Yesu kwa neema hii ambayo amenineemea siku ya leo kuwa mbele zenu usiku huu ama jioni hii. Mimi sipendi kuongea sana, nataka niongee machache sana ambayo ninakuja kukanusha kauli ambayo imetamkwa na ajiitaye mtumishi wa Mungu na ajiitaye sijui ni nabii, ajiitaye sijui ni prophet na vingine vyote. Sasa nimekuja kukanusha kauli hiyo ama nimekuja kuichunguza kauli hiyo tuweze kuangalia kibiblia kauli hiyo imekaa namna gani. Je, mtumishi huyo wa Mungu ni kweli? Je, amesema kweli ama amedanganya kwa asilimia zote, ama anahalalisha upumbavu makanisani na pengine popote pale? Tumwangalie kwa makini sana, alafu vitu vingine niende kueleza, alafu tuende kwa makini sana, watu wa Mungu. Mnifuate tu kwa makini, sipendi kuongea sana leo. Tumwangalie mtumishi wa Mungu huyu jamaa hapa, mtu wa Mungu, tuweze kumwangalia. Tukamwangalie kwanza kwa asilimia, tumwangalie hapa kwa dakika chache, tuweze kumwangalia hapa watumishi wa Bwana hawa tukawaangalie.
Suruali sio dhambi, vaa. Ukijisikia kuvaa suruali vaa. Ukijisikia kuvaa gauni refu vaa. Useme amina. Fanya wokovu kuwa mgumu. Unapata kazi kiwandani, nenda na gauni hilo ukaingia kwenye mashine kunyonge. Simbishwe. Siku za mvua kama hizi unavaa gauni refu mpaka chini, unaenda wapi? Ngoja uingie kwenye mtaro ndo utanielewa. Siku za mvua kama hizi unavaa gauni refu mpaka chini, unaenda wapi? Utavukaje mtaro? Na unajua kwenu ni madimbwi.com, utavukaje? Shika shika Biblia. Twende. Unapajua kwenu palivyo. Watu wa Mungu, usiufanye wokovu kuwa mgumu. Yesu anasema nira yangu ni nini? Ni laini. Mzigo wangu ni nini? Mwepesi. Tumewazuia hata watu kuja kwa Mungu kwa sababu ya masharti magumu ndani ya kanisa.
Haya, haya. Wahubiri mfano wa huyu mtu wa Mungu IPM ndio wamekuwa ni sababu kubwa kwa nini kanisani leo pamekuwa ni mahala pa makahaba, pa uchafu wote kwa asilimia kubwa, kuhalalisha ukahaba na ushetani makanisani, kwamba sijui tusiufanye wokovu kuwa mgumu, tusiwe na masharti makubwa mengi mengi kanisani. Okay, Methali, nianze Methali 29, 28, 10, 28, 23 pale. Methali nianzie pale, alafu twende kibiblia tuangalie, sababu yeye hoja yake ni kwamba kuvaa suruali sio dhambi. Najua injili kama hizi ni injili ambazo tulitakiwa tuzitupilie mbali sana na tuingie kwenye injili zingine ambazo zitakuwa na manufaa kwa maisha ya watu, lakini bado ni pale pale tu injili za masuruali na wengine vyote. Okay, anyways, kwamba kuvaa suruali sio dhambi alimadamu umesitiri mwili, I mean, alimadamu umefunika, hapo sio, hakuna shida yoyote. Biblia inaongelea kwa, hebu nisome kwanza andiko hili. Methali 28:23 anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa ulimi wake mwenyewe. Sasa nataka niweze kuyachunguza yote ambayo huyu mtu wa Mungu aliyaongea, Prophet IPM. Mtu wa Mungu, nataka unifuate kwa makini sana. Hata kama najua hutonisikiliza. Najua watu mfano wa ninyi mnakuwa mna kiburi sana kwamba siwezi nikamwangalia na vingi vyote. Lakini nataka mtu wa Mungu ambaye unanifuatilia uweze kujifunza jambo hapa. Nitafungua maandiko. Yeye aliongea bila kufungua andiko lolote. Lakini nataka nikafungue maandiko yanasemaje kwa habari ya kuvaa. Kwa habari ya kuvaa, maandiko yamezungumza nini? Amesema nini hasa? Sio amesema nini yeye, hapana. Maandiko, Biblia imesema nini kwa habari ya kuvaa? Unajua wachungaji wahubiri mfano wa hawa, wa huyu jamaa, ndio ambao wanakuwa ni sababu kubwa kwa nini kanisani, kwa nini watu wa Mungu hawapige hatua ya kwenda mbele, vinginevyo wanapiga hatua ya kwenda nyuma kuliko kwenda mbele. Watu mfano hawa wanahalalisha umalaya makanisani, ukahaba na ushetani makanisani kwa asilimia zote. Alafu mtu wa Mungu tu unao wengine usikilize na unyamaze kwamba hekima sijui na vingine vyote. Hapana, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Sasa nataka tumchunguze IPM kwa yote ambayo aliyazungumza. Methali, nataka mnifuate kwa makini sana. Leo sitaongea mengi sana. Leo sipendi kuongea mengi sana, nataka tu niwe mfupi. Methali 18:17. Methali 18:17 anasema, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza. Yote ambayo Prophet IPM aliyaongea, nataka niweze kuyachunguza kimaandiko, maana anahalalisha ushetani, ushetani, ushetani. Unajua vazi hatuvai ili tu kwamba tufunike sehemu za siri na vingine vyote. Hapana. Biblia haijafundisha kuvaa kufunika sehemu za siri. Hapana. Biblia inafundisha kusitiri mwili na sio kufunika sehemu za mwili na zingine zibaki wazi. Hapana. Biblia inafundisha kusitiri mwili. Kusitiri ni namna ya kutokuacha chochote cha nje kuonekana, cha ndani kuonekana. Okay, ni kusitiri mwili ni kuvaa vazi ambalo linauachia mwili wako. Kusitiri ni kuvaa vazi ambalo linaachia mwili na sio kufunika sehemu za mwili. Biblia haifundishi kufunika sehemu za siri, hapana. Biblia inaongelea kwa habari ya kusitiri mwili na sio kufunika sehemu za mwili. Lakini tumekuwa na maprofet mfano wa huyu jamaa wanafundisha ujinga mwingi sana kwamba hakuna shida, umepata kazi mahala fulani, sijui. Watu wa Mungu, unajua Mungu hajali na kazi ulionayo, kwa sababu Biblia haijali kwamba una kazi ama huna kazi, kwamba wanaruhusu ama hawaruhusu. Biblia itakuwa unajua tumekuwa na mambo mengi ya ovyo sana, ovyo sana yani. Kwamba sijui umepata kazi, vaa suruali, mpumbavu kabisa. Yani uvae suruali kwa sababu tu ya kazi. Yani Biblia uipindue kwa sababu tu ya kazi. Yani watu wa Mungu hapana kwa kweli. Hebu nisome andiko hili, andiko la Warumi, maana yale ambayo yametabiriwa kwa kweli tunaanza kuyaona. Tunaanza kuyaona. Warumi 1 nikianzia kwenye 24 pale. Okay. Hebu niangalie nianzie wapi hapa. Unaposikia kwamba manabii wa uongo, hawa ndio wenyewe, hawa ndio wenyewe. Yaani wanafundisha kinyume na Biblia. Hii ficha tu, pumbavu kabisa. Okay. Warumi 1 nianzie kwenye ngapi hapa? 23, 24. Nianze kwanza, twende 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakivunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Kweli ya Mungu, kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu kifupi. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kuna watu ambao, kuna mitume na manabii, kuna wachungaji, walimu, wainjilisti ambao Wamekaa mahala wakipotosha na kupindisha ukweli wa Mungu kuwa uongo. Biblia kwamba usitiri mwili, lakini manabii na mitume kwamba funika sehemu za siri. Pumbavu. Yaani mnafundisha, yaani mmekwenda kombo na Biblia. Biblia ni usitiri mwili, lakini ninyi ni kwamba Biblia ni kwamba ufunike, ufiche sehemu zingine za siri na vingine vyote. Watu wa Mungu, huku tuliko kwa kweli sio pazuri. Yaani na ndio maana makanisa, na ndio maana leo kanisani pamekuwa ni sehemu pa kufanyia ujinga mwingi sana. Kwa nini? Kwa sababu wahubiri, wachungaji na wengine wote wamehalalisha upumbavu huo makanisani. Sijui ukipata kazi, sijui. Watu wa Mungu, Biblia inafundisha nini kwa habari ya kuvaa? So mnakaa tu mnakaa tu mna. Hapana, watu wa Mungu, hapana. Umeanguka sana mtu wa Mungu, umeanguka. Na ndio maana wake zenu nyie watumishi nyie wa Tanzania na wengine wote, na ndio maana wake zenu wanakuwa ni kama utafikiri ni makahaba madhabahuni. Utafikiri ni mashetani madhabahuni. Yaani wanavaa holela sana, unasuka mameshi, mawanja kwenye yaani ujinga mwingi sana. Alafu unakuja madhabahuni bila hata aibu, jui sitiri tu mwili wako, vaa mbavu. Timotheo. Tuangalie Biblia inasema nini sasa kwa habari ya uvaaji. Kwanza kabla ya kwenda huko, tuangalie wewe ambaye umehalalisha suruali. Kwanza nataka ujue wewe IPM na wengine wote ambao mnanifuatilia. Suruali sio vazi la mwanamke. Suruali sio halijawahi kuwa vazi la mwanamke. Huu ambao tunao leo, huu ni ukengeufu wa wanadamu. Suruali haijawahi kuwa vazi la mwanamke hata siku moja. Tuanze kwenye Agano la Kale. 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 Tuone inasemaje Biblia kwenye Agano la Kale. Haya. Kuanzia 22:5 nasema, Kumbukumbu la Torati 22:5 nasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye jambo mambo hayo ni machukizo kwa Mungu, kwa Bwana Mungu wako. Vazi la mwanaume ni lipi? Vazi la mwanaume ni suruali. Vazi la mwanamke ni yale ambayo mnayaona ambayo wanayavaa. Hayo ndio mavazi ya wanawake. Lakini cha ajabu leo wanawake na wengine wote wanavaa masuruali, wakati Biblia inakataa kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Ni yapi hayo? Mavazi ya mwanaume ni yapi na mwanamke ni yapi? Danieli 3 nikianzia sasa tunafika mahala tunakuwa na ujinga mwingi sana. Ujinga mwingi sana. Bwana tuhurumie sana. Yaani tunakuwa na ujinga mwingi sana. Yaani eti sijui vaa suruali, hakuna shida, hakuna shida, Mungu ataelewa, kuna baridi, sijui mbavu kabisa. Yaani Mungu namkataa kwa sababu tu nyakati afu ndo mkane Mungu. Hapana, hapana. Hapana. Kitabu cha Danieli hapa 3 ya nikianzia 21 pale. Wakati wa Nebukadneza, Danieli 3:21 nikianzia pale. Andiko nasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao. Wanani hawa? Hawa walikuwa vijana watatu, wanaume sio wanawake. Shadraka, Meshaki, Abednego. Walikataa kuabudu sanamu ya mfalme. Baada ya kukataa kuabudu sanamu ya mfalme, mfalme akawatupa katika tanuru la moto. Wakatupwa hali wamevaa suruali, sio wanawake hawa, wakatupwa hali wamevaa suruali zao, na sio vingine vyote, hapana. Walitupwa hali wamevaa suruali zao, suruali zao. Ni wanaume hao, sio wanawake. Alafu bila aibu, sijui wanawake.
Mtu wa Mungu, hapana. Yaani mnapotosha kwa asilimia, mnapotosha kwa asilimia zote, mnapotosha kwa asilimia kubwa. Wakatupwa hali wamevaa suruali zao. Suruali zao. Wanaume hawa, sio wanawake. Na ndio maana leo makanisa leo hayana heshima ambayo walitakiwa kuwa nayo kwa asilimia zote. Heshima hiyo haipo, haipo. Kwa nini? Makanisani wapi kumejaa utumbo mwingi sana, utumbo. Kumejaa ujinga mwingi sana. Ujinga mwingi sana. Kama tu vaa, funika tu mwili, Mungu ataelewa, ni mfanyakazi. Kwa Mungu hakuna cha mfanyakazi ama cha nani. Mnakani kiufupi prophet, yani wahubiri wote mfano wa prophet IPM wote wanahalalisha ukahaba makanisani, ushetani makanisani. Okay, suruali watu wa Mungu, suruali. Suruali ni vazi la makahaba, linavaa watu ambao wamejikataa, wasiojiheshimu. Kwa hiyo kama unavaa suruali, mwanamke yeyote avae, jua tu wewe ni malaya na hujiheshimu kwa chochote. Wewe ukasirike usikasirike, alimadamu unavaa suruali kwa vyovyote vile, wewe ni kahaba, shetani, malaya kabisa. Ni wewe unatokana watu, hakuna shida, hakuna shida kabisa, yani hakuna shida, hakuna shida. Sababu watu wakinyamaza, yani ndio chanzo cha maovu kuendelea duniani hapa. Kwa hiyo nakwambia kwamba prophet yeyote IPM na wengine wote, alimadamu unafanya ujinga mfano huu kwamba kanisani vaa tu suruali. Unajua Ukristo sio tu kanisani. Wokovu, ucha Mungu, ucha Mungu kweli, ucha Mungu sio ibadani. Ucha Mungu ni baada ya ibada unafanya nini? Huo ndio ucha Mungu. Alafu mnakaa sijui ucha Mungu kanisani, baada ya hapo sijui hapana, ucha Mungu sio huo. Ucha Mungu ni baada ya ibada, sio ibadani, hapana. Maana wengi ibadani mnakuwa ni kondoo, lakini baada ya ibada mnakuwa mbwa mwitu. Kwa hiyo ucha Mungu sio ibadani, ucha Mungu ni kanisa. Ucha Mungu ni baada ya kanisa. Ucha Mungu sio huo, ucha Mungu sio mengine yote ambayo mnafanya ibadani, hapana. Ucha Mungu ni baada ya kanisa, unafanya nini? Huo ndio ucha Mungu. Alafu mnakaa sijui njooni tu kanisani leo, kanisani sitiri mwili wako, baada ya hapo nenda watu wa Mungu, hapana. Yaani tumekuwa na hebu sikia, hebu andiko, okay, fuata andiko hili. Utajua suruali vazi la kikahaba. Sikia hapa. Methali 7:10 anasema, tazama na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba ikiwemo suruali. Yaani vazi la kikahaba ni vazi lote ambalo alisitiri mwili wako. Kwa hiyo Biblia inafundisha kwa habari ya kusitiri na sio kwa habari ya kuficha sehemu za siri. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Sio ana vazi, hapana, ana mavazi ya kikahaba. Yaani amevaa kikahaba, amevaa suruali vazi la kikahaba, amevaa kimini vazi la makahaba, amevaa vingine vyote mavazi ya kikahaba. Lakini leo mavazi mfano hayo ya kikahaba ndio ambayo mpaka leo wahubiri wengine wote, wachungaji na wengine wote mpaka leo wanahalalisha ukahaba huo makanisani. Watu wa Mungu, huo sio ucha Mungu, watu wa Mungu, huo sio ucha Mungu. Huo ni ulembukeni na upepo dunia hii, alafu mnakaa sijui. Hapana, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mnaipindua kweli ya Mungu kuwa uongo. Yaani mnabadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Na ndio maana leo asilimia kubwa kweli, unajua kweli ni kweli siku zote. Hakuna uwezekano wa kubadili kweli, itakuwa kweli siku zote. Na maandiko haya mkipenda myachane yasiwepo kabisa, yaani yasiwepo kabisa kwa asilimia kubwa. Sababu haya ya Agano la Kale kwa asilimia kubwa myafuati. Lakini nitatoka huko na kwenda kwenye Agano Jipya, alafu tuangalie kwa habari ya kusitiri mwili. Sababu tumekuwa na wahubiri ambao inafika mahala wanahalalisha ushetani makanisani. Ujinga mwingi sana. Sasa akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Nyingine sijui hapana, hapo ni Agano la Kale sijui na vingine vyote hapana, watu wa Mungu. Unajua kweli ya Mungu ni kweli ya Mungu. Kweli yako hiyo ni ya kwako. Kweli ya Mungu ni kweli ya Mungu siku zote. Okay. Alafu mnafika mahala sijui hapana, sijui kuna baridi, sijui Mungu hajali na baridi. Mungu ni wa nyakati zote. Mungu ni wa nyakati zote. Kwa hiyo Kuna nyakati ambazo tunamwacha Mungu na zingine tunamkumbuka Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, ucha Mungu sio huo. Ucha Mungu sio wa nyakati. Ucha Mungu ni wa nyakati zote. Okay, tuende kwenye Agano Jipya hapa tuangalie yaliyopo. Biblia inasemaje? Kwenye Agano Jipya, kwenye Agano Jipya Biblia inafundishaje? Sababu tukiendekeza mambo mfano haya itakuwa ni shida sana. Niende kwenye Mhubiri 7, Mhubiri 7:19, 29 anasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu. Sikia hapa ni watu wa Mungu nyie. Mnikalia ujinga ujinga tu, mnikalia ulembukeni, mmekalia ushetani wa dunia hii, nani mnakumbwa, yani wahubiri wanakumbwa na dunia. Hapana, hapana. Ifike mahala tuache ushetani huo, tuache ujinga huo. Sikia hapa. Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, mnyofu, mkamilifu, asiye na ila yoyote, asiye na wala lolote, mkamilifu. Amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu, yani mkamilifu, lakini kwa kadiri walivyozidi kuishi duniani wakabuni vitu vingi sana ambavyo kwa asilimia kubwa vingi vikinyume na Mungu. Yaani mliumbwa mkiwa kamilifu, lakini kwa sababu ya upepo dunia hii mnaanza kutoka kwenye kusudi, mnaingia kwenye ambako hampaswi kuwepo. Sasa mna kama mnabuni suruali, baridi. Watu wa Mungu mtakufa. Yaani watu wa Mungu unajua, yaani haya maandiko hamyaoni haya. Haya maandiko haya hamyaoni haya maandiko haya. Alafu wengine wazee wanakaa tu wanamsikiza tu. Yaani baba avae suruali, mke suruali. Sasa hiyo inakaaje hiyo? Ndio maana wake wengi wa wachungaji hasa walioko Tanzania wana tabia chafu nyingi sana. Tunaona ndo nani ule mwingine ndio kama ndo Tony Kapola na wengine wote. Yaani mke wake utafikiri mwanaume amenyoa, anapiga nzila hapa. Yaani utafikiri kahaba fulani hivi, utafikiri jini, utafikiri shetani fulani hivi. Lakini ndo mke wa mchungaji huyo. Na ndio maana mnashindwa kuwa na sauti kwa wake zenu, alafu mnataka wengine wafuate, lakini wake zenu mnashindwa kuwadhibiti wenyewe. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu ifike mahala tuache mambo ya makona makona, tuache kona kona hizo. Kama ni kweli, nyosha kweli ya Mungu iwe kweli, na sio moja mbili tatu. Nyoosha kweli ya Mungu iwe kweli. Okay, twende kwenye Agano Jipya, Timotheo. Haya, yani ni hatari sana kwa kweli. Tuna wanadamu waovyo sana, waovyo sana, waovyo sana yani. Leo ujinga ujinga, afu msiambie chochote, afu msiambiwe. Sikia hapa. Biblia inafundisha kwa habari ya kusitiri na sio kuficha sehemu za siri. Sikia hapa, Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:9 anasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, pamoja na adabu nzuri. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Kusitiri ni nini? Kusitiri ni kitendo cha kuvaa nguo ambayo haishiki mwili wako. Na ndio maana kuna kuvaa nguo ndefu, kuna kuvaa nguo ndefu, lakini alimadamu nguo hiyo inashika mwili wako, umekufa. Wewe ni kahaba, shetani, malaya kabisa. Alimadamu nguo inaonyesha maumbile ya ndani, hadi vazi la ndani linaonekana. Wewe hapo hakuna kusitiri mwili. Hapo au huko sio kusitiri mwili, huko ni kufunika tu. Na huko ndiko ambako prophet anawaambia kwamba funikeni tu, funikeni. Sasa mnakaa sijui hapana, pumbavu kabisa. Mwanamke wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na damu nzuri. Sinyi mnakaa Na ndio maana asilimia kubwa ya makanisa Tanzania yameoza, mengi sana yameoza. Mengi yameoza kwa asilimia zote. Maana mnakaa mnalaisha ujinga ujinga, tabia uchafu, na ndio maana yaani uzinzi umo. Yaani unajua alimadamu unaruhusu avae suruali, jua tu uzinzi unaukaribisha. Sababu uzinzi, mwanzo wa uzinzi ni kuona. Mwanzo wa uzinzi ni kutamani. Baada ya kutamani unakwenda kutenda. Kwa dhambi nyingi zinafanywa kwa kutamani. Yaani inafika watu wa Mungu, tuelewe haya mambo haya. Tuelewe haya mambo haya. Mambo tuelewe vizuri sana. Yaani mnakaa mna yaani haya. Sasa mimi nataka nifungue andiko moja tu hapa ambalo ni muangushe mtu wa Mungu. Ufunuo Yohana 12:9. Nataka prophet niweze kumwangusha kwa sababu ifike mahala tuache ujinga ujinga. Tuache kuhubiri watu ujinga, tuache kuhubiri yani hata aibu hauna. Suruali sio vazi pumbavu. Yani watu wa Mungu. Yani okay, 12:9 Ufunuo. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Shetani ni nini? Shetani ni tabia. Shetani ni tabia. Shetani ni tendo baya, ni mshitaki, ni tabia mbaya. Ndio shetani. Kwa hiyo alimadamu una tabia mbaya, wewe ni shetani. Haya, shetani audanganyaye ulimwengu wote akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Audanganyaye, prophet ameudanganya ulimwengu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo inafika mahala tunakuwa na wahubiri ambao kwa asilimia kubwa inafika kwenye ngazi ya kuanza kupindua maandiko na kwenda kwenye maandiko ambayo si ya kweli kwa asilimia kubwa. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani ambaye moja ni Ibilisi, pia ni shetani. Shetani ni tabia mbaya. Kwa hiyo nikienda kwenye 18 Ufunuo 18:1 anasema, 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Asilimia kubwa ya wafuasi ambao wanamfuata Prophet IPM kwa asilimia kubwa, kwa asilimia zote moja kwa moja, mimi nasema kwamba wako hatarini sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu anafundisha kinyume na Biblia. Sio kufunika, ni kusitiri. Lakini inafika mahala kweli ya Mungu inapinduliwa na kuhalalisha uongo makanisani. Kwa watu wa Mungu, maamuzi siku zote ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo ukiamua kaa, ukiamua toka. Lakini yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Kwa hiyo mimi nisiongee sana, lakini tuliangalia kwa habari ya kusitiri mwili na sio kufunika sehemu za siri na vingine vyote. Hapana. Ni kusitiri mwili na sio sehemu za siri na vingine vyote. Kwa hiyo prophet kwa asilimia zote, mtu wa Mungu, unahalalisha umalaya makanisani. Huo ni ushetani, na kwa asilimia kubwa unahalalisha zinaa makanisani. Kwa hiyo nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkashiriki mapigo yake na hukumu yake. Kwa hiyo maamuzi ni kwako, utatoka ama utatoka. Okokeni wokovu wa kweli. Okokeni wokovu wa kweli. Hebu Luka Marko 1:15, Marko. Tena haraka haraka nimalizie. Marko, Mathayo, Marko 10 na Marko 1:15. Marko 1:15 anasema hivi, 15, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kuiamini Injili ni kuamini maneno ya Yesu na kuyaishi. Lakini huku ambako tuko huku kwa masuruali na vingine vyote, hiyo sio Injili ambayo tulitakiwa kuendelea nayo. Mnakaa mnafanya ujinga ujinga afu msiambiwe. Kwa watu wa Mungu lazima tuelewe maandiko vizuri na sio mnakaa kwa sababu ya ushabiki mlionao. Kwa hiyo mimi niishie tu hapo.
Nisongee sana, niseme kwamba neema ya Mungu iwe nanyi. Nadhani ni hivyo. Prophet IPM, nadhani nimekuchunguza kwa asilimia zote nikagundua umedanganya watu wa Mungu. Yaani Mungu hajali unafanya kazi una wakati mgumu ama wakati gani. Katika mazingira yote uendelea na Mungu. Alimadamu utamwacha Mungu kwa sababu ya mazingira, umekufa. Umekufa. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.